Hey, Kulwa, samahani, naomba kuzungumza na wewe mara moja.
We kaka vipi? Mbona mimi sikufahamu? Na jina langu umelifahamu vipi?
Ah, Kulwa, usinichekeshe bana. Unajua ninakufahamu vizuri sana tangu back in the days. Nafahamu kila kitu kuhusu wewe. Najua mpo mapacha. Anyway, nisiwe mwongeaji sana hadi nikakuboa. Ngoja niende kwenye mada ya msingi iliyonifanya nikusimamishe hapa. Kuna vitu vya muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Sijui unaweza ukaniruhusu.
We kaka vipi? Wewe unanifahamu, usio unanifahamu mimi hayanihusu. Kwanza najuta hata kwa nini nimekusikiliza. Kwa hiyo umetoka huko ulikotoka ili kuja kuongea na wake za watu, si ndio? Nina mambo mengi sana ya kufanya kuliko hata kukusikiliza wewe kikaragosi mmoja. Naomba unipishe.
Du, kwa vile umekataa kunisikiliza japokuwa hujajua nina shida ipi, basi isiwe kesi. Naomba basi nipate hata namba yako ya simu, tunaweza tukawasiliana.
Nenda ukachukue hizo namba kwa mume wangu. Hivi huyu Doto sasa hivi hanipigii simu? Hataki hata kurudi? Ana kitu gani? Na kwa nini aliondoka bila kuniaga? Yaani toka nimempa connection na Katunzi, kanisahau kabisa. Katunzi simuoni akirudi kwangu kulala, sioni hata ananipigia simu. Yaani hawa watu wawili kwa sasa siwaelewi. Najuta kwa nini nilimuunganisha jamani. Yaani watu wengine sijui hawafadhiliki, yaani hata sielewi. Ih, mbona mambo yamebadilika ghafla tu? Mpenzi wangu kwa sasa hata hanipigii simu. Naona wako busy na mambo yao. Kuna kitu kitakuwa kinaendelea hapa. Tena natakiwa nifuatilie haraka sana. Na alisema atatuma hizo pesa. Mpaka sasa hivi hajatuma pesa. Akinichanganya namfuata huko huko. Nitamfuata huko huko kwa dada yake, mshenzi mkubwa huyu. Watu wengine bana wapo kwa ajili ya kupeana stress tu. Yaani kuna mkaka amenivuruga sana. Vipi Doto, unaendeleaje? Kuna mkaka amekuvuruga? Au nimesikia vibaya dada? Mkaka gani huyo? Hebu naomba uniambie. Kafanya nini? Na yukoje yukoje? Dada. Eh? Umesema kuna mkaka amekuvuruga eti? Ni nani? Mbona umechangamka hivyo? Si nimekuuliza unaendeleaje na nimekuacha unaumwa, lakini nakuona umechangamka kuliko kawaida. Wewe si ni mgonjwa lakini? Hali yangu dada bado, kichwa bado kinaniuma sana dadangu. Unajua nilivyosikia unasema kuna mkaka amekuvuruga. Moyo wangu uko umeshtuka sana. Nikahisi dada kuna kitu kibaya dada kimekutokea. Hivi unazungumzia mkaka gani? Ni mkaka gani huyo dada? Unamjua? Unamjua dada? Niambie dadangu. Sipendi kabisa kitu kibaya kikukute dada. Yaani mdogo wangu huwezi kubadilika kabisa. Mimi nilijua umeshajirekebisha. Yaani kudakia vitu visivyo kuhusu haujambo. Yaani umeshang'ana mkaka mkaka utafikiri unamfahamu. Hebu naomba umeze hizi dawa haraka. Lione lilivyo.
Huyu naye vipi? Mi nilifikiri ikasharudi kijijini, kumbe bado yupo hapa mjini. Du, makubwa. Ehe, anatafuta nini tena hapa kwetu?
Mume wangu, naomba kwanza uketi. Kaa mume wangu tuweze kuzungumza. Hata hapo unavyoniona, hali ya mdogo wangu sio nzuri. Nimetoka kumtafutia dawa. Kichwa kinamuuma sana. Yaani amefika hapa yupo hoi bitabani. Yaani ungemuona, hata ungemuonea huruma. Naomba kwanza mume wangu kipenzi ukae, tuzungumze. Shikamoo shemeji.
Marhaba. Mke wangu, mi ngoja nikapumzike, nimechoka sana. Nikuache na mgonjwa wako, maana nikiangalia hapa du, sioni mgonjwa.
Eti dada, umemuelewa kweli shemeji wewe? Eti ukinitazama mimi siumwi? Au shemeji anamaanisha mimi ni mwigizaji? Dada. Usiwaze mdogo wangu. Yaani hata mimi mume wangu siku hizi simuelewi kabisa. Sijui ana kitu gani tu. Hebu tuachane na hayo. Wewe kunywa dawa, afu mbona dawa hutaki kunywa wewe? Ni mwoga eh?